Kuna kijana mmoja ambaye picha zake na video zake zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha akiwa anamzungumzia Chief Godlove Mwakibete ambaye ni kijana wa Kitanzania ambaye mara nyingi video zake zinakuwa zikimwonyesha akiwa na inspire vijana hususan katika kujikita zaidi katika kupambana kwa jasho na kutafuta hela katika njia ya kweli. Lakini pia tunaona the way ambavyo kijana huyu ambaye ni Godlove Mwakibete huwa mara nyingi anaonekana akiwa anawasaidia watu wasiojiweza, nikimaanisha yatima, wajane na baadhi ya vijana wengine na watu wengine. Huwa mara nyingi huwaga anawapatiaga mahitaji kulingana na the way ambavyo wamemfuata na kumweleza, mpaka kuna muda ambapo Chief Godlove yeye huwaga anatoaga nafasi ya mtu kuandika ujumbe kupitia comment kuelezea namna gani ambavyo anaweza akafanya biashara, na huenda labda ukaandika chochote na akavutiwa nacho kwamba huenda ni mkakati sahihi wa kupata labda biashara na nini uweze kufanya na ikakuingizia kipato kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Mara nyingi huwa Godlove huwa anafanyaga kutoa msaada huo. Na hapa tunamwona kijana huyu naye pia akiwa amekaa kwenye gari na anasema kwamba yeye ni kama Chief Godlove. Na ukiangalia hapa anajaribu kushindanisha the way ambavyo Chief Godlove anaishi na yeye anaishi kama yeye Godlove anavyofanya. Kifano kama hapa kuna video zinamuonesha akiwa yeye ameshikilia pete na anakompea na zile pete ambazo huwa mara nyingi Chief Godlove anazivaa, kwamba labda pengine pete za Chief Godlove sio za kweli, lakini za kwake yeye ni original. Lakini pia anajaribu kuonyesha kadi za magari kwamba bana yeye ana magari lakini pia ana kadi zake. Anakuwa kama kuna namna fulani hivi anajaribu kukompea kuonyesha kwamba pengine yeye yuko juu zaidi, na sijajua hii ina maana gani, lakini pia nikasema niweze kusogeza habari hii ili uweze kushuhudia video hii ya huyu jamaa ambaye yeye ni kutokea nchini Kenya akiwa anasema kwamba na yeye pia ni Chief Godlove wa Kenya. Lakini ukiangalia kihistoria na kiuhalisia, Chief Godlove ni jina lake, yani yeye ameongezea chifu tu kwa nyuma, lakini jina lake kabisa halisi ni Godlove Mwakibete. Mimi naitwa Brian Hilary kutokea Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Kuna kijana mmoja ambaye picha zake na video zake zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa anamzungumzia Chief Godlove Mwakibete ambaye ni kijana wa Kitanzania ambaye mara nyingi video zake zinakuwa zikimuonyesha akiwa na inspire vijana hususan katika kujikita zaidi katika kupambana kwa jasho na kutafuta hela katika njia ya kweli. Lakini pia tunaona the way ambavyo kijana huyu ambaye ni Godlove Mwakibete huwa mara nyingi anaonekana akiwa anawasaidia watu wasiojiweza, nikimaanisha yatima, wajane na baadhi ya vijana wengine na watu wengine. Huwa mara nyingi huwaga anawapatiaga mahitaji kulingana na the way ambavyo wamemfuata na kumweleza, mpaka kuna muda ambapo Chief Godlove yeye huwaga anatoaga nafasi ya mtu kuandika ujumbe kupitia comment kuelezea namna gani ambavyo anaweza akafanya biashara, na huenda labda ukaandika chochote na akavutiwa nacho kwamba huenda ni mkakati sahihi wa kupata labda biashara na nini uweze kufanya na ikakuingizia kipato kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Mara nyingi huwa Godlove huwa anafanyaga kutoa msaada huo. Na hapa tunamwona kijana huyu naye pia akiwa amekaa kwenye gari na anasema kwamba yeye ni kama Chief Godlove. Na ukiangalia hapa anajaribu kushindanisha the way ambavyo Chief Godlove anaishi na yeye anaishi kama yeye Godlove anavyofanya. Kifano kama hapa kuna video zinamuonesha akiwa yeye ameshikilia pete na anakompea na zile pete ambazo huwa mara nyingi Chief Godlove anazivaa, kwamba labda pengine pete za Chief Godlove sio za kweli, lakini za kwake yeye ni original. Lakini pia anajaribu kuonyesha kadi za magari kwamba bana yeye ana magari lakini pia ana kadi zake. Anakuwa kama kuna namna fulani hivi anajaribu kukompea kuonyesha kwamba pengine yeye yuko juu zaidi, na sijajua hii ina maana gani, lakini pia nikasema niweze kusogeza habari hii ili uweze kushuhudia video hii ya huyu jamaa ambaye yeye ni kutokea nchini Kenya akiwa anasema kwamba na yeye pia ni Chief Godlove wa Kenya. Lakini ukiangalia kihistoria na kiuhalisia, Chief Godlove ni jina lake, yani yeye ameongezea chifu tu kwa nyuma, lakini jina lake kabisa halisi ni Godlove Mwakibete. Mimi naitwa Brian Hilary kutokea Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.